Hali yani ile furaha ilivyonizidi, yani nikajiona yani kama nimepata na uchungu fulani. Kusema kweli nililia. Nililia kabisa, nakuta watu wananifuta machozi, nikaa najiuliza machozi haya yanatoka wapi? Lakini ilikuwa kama na uchungu fulani, lakini ule uchungu ulikuwa furaha. Sikuamini kama nitakuwa mwenyekiti. Wasikate tamaa hiyo. Ukikosa mara kwanza, gombea tena mara pili. Na watia nguvu sana, na watia moyo, wasikubali kushindwa. Ukikubali kushindwa mtu mara nyingi utashindwa. Sisi tushikane na mbunge wetu. Mbunge aliyekuwa madarakani ni mbunge mzuri ambaye anatuletea maendeleo mazuri, na tunaiona Mafia ilivyokuwa kwa mwanzo na Mafia ilivyokuwa kwa sasa hivi.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV.
Habari mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, hususan katika kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa, kipindi ambacho kila siku ya Jumatano kinakuwa tunakirusha kupitia Haswa TV YouTube channel yetu. Ikiwa ni mgonjwa, tunakuombea Mungu akuponye ili uendelee kuwa nasi kwa pamoja. Na leo pembeni yangu nipo na mheshimiwa wa wanawake, naweza kusema mheshimiwa wa wanawake wilaya Mafia, sababu yeye ndio mwenyekiti wa UWT wilaya Mafia. Atajitambulisha na nitazungumza naye kiufupi tu, kwa sababu tangu achaguliwe ni mpya mpya kidogo, tumfahamu wale ambao walikuwa hawamjui nani, wamjue, wajue wanawake mwenyekiti wetu ni nani. Habari yako?
Habari yangu mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Husuni Makungu Selemani, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mafia. Ni faraja kwangu, ni furaha yangu kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa UWT. Nawashukuru sana wajumbe. Mungu awabariki, awape afya njema na uzima mwingi.
Asante. Labda wakati wa kugombea pale mlikuwa watu wengi, lakini kwa imani za wajumbe watukufu, wajumbe wema, wakaamua kuliweka jina lako. Hivi ile baada ya matokeo hali ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Hali yani ile furaha ilivyonizidi, yani nikajiona yani kama nimepata na uchungu fulani. Kusema kweli nililia. Nililia kabisa, nakuta watu wananifuta machozi, nikaa najiuliza machozi haya yanatoka wapi? Lakini ilikuwa kama na uchungu fulani, lakini ule uchungu ulikuwa furaha. Sikuamini kama nitakuwa mwenyekiti, lakini nawashukuru wajumbe wameniheshimisha.
Na katika kitengo hichi cha mwenyekiti wa wanawake kwa wilaya Mafia, labda umegombea kwa vipindi vingapi mpaka sasa ukawekwa rasmi?
Kusema kweli kwenye nafasi ya mwenyekiti wa UWT ni mara yangu ya kwanza, isipokuwa niligombea diwani viti maalum nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo nilivyogombea tena kwenye mwenyekiti wa UWT wakanikubalia wajumbe, na washukuru sana.
Harakati zako za Chama cha Mapinduzi wapi zilianzia mpaka leo tunakuona umeshika bendera ya mwenyekiti?
Harakati zangu, mtu wa kwanza alionipa kadi, kuna bibi yangu mmoja anaitwa Bi Semani Naika, alinipa kadi ya UWT, akaniambia hii kadi inakupa mikoba, wewe utakuwa kinara na nina imani utakuwa kiongozi. Namshukuru huko alipo, Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kabri. Nipo mpaka leo nimekuwa mwenyekiti. Na kuwa mwenyekiti wa UWT tawi nilianzia Kiegeani. Nimekuwa mwenyekiti, nikaja tena nikawa mjumbe wa halmashauri kuu wilaya. Nimemalizia nafasi yangu hivi ilivyokwisha.
Na lengo lako hasa labda unatarajia ama unatamani wapi ufike kupitia Chama cha Mapinduzi?
Wallahi Mwenyezi Mungu akinijalia salama salimini, yani natamani niwe mwenyekiti hata wa mkoa wa chama, natamani nifike huko Mwenyezi Mungu akinijalia salama. Na naomba wajumbe wanaonisikia wote waniombee dua, na Mwenyezi Mungu anijalie nifike mezali na lengo hilo, na Mwenyezi Mungu anijalie nifike, na Mwenyezi Mungu anipe hatua niweze, na wajumbe wanikubali, kwa sababu nawapenda sana wajumbe.
Amin. Mimi nakuombea dua ufike hapo na zaidi ya hapo. Lakini kitu kikubwa tunaona kwenye kila harakati hakukosi vikwazo, changamoto, kurudishwa nyuma, kukatishwa tamaa. Vipi uliweza kukumbana navyo na kukabiliana navyo mpaka ulipofika hapa ulipo?
Changamoto zipo kwa sababu wengi wanakuambia una madaraka mengi, lakini mimi wala nilikuwa sina madaraka mengi. Mara nyingi walikuwa wananiona kwenye Haswa TV au kwenye ITV kwa sababu mimi nilikuwa mwanaharakati na mpaka sasa hivi sijaacha uharakati wangu, bado naendelea kwa sababu nilikuwa kwenye asasi moja inaitwa YPC, Sauti ya Vijana. Wao ndio walionitoa ndani, maana nilikuwa niko ndani lakini wakanitoa kunijengea uwezo, kina Mrs. Ilunde walinijengea uwezo, mwisho wakanitupia mpira kwenye Action Aid. Action Aid wakanibeba, hawakuniacha. Mwisho wakanitupa kwenye Sawama. Lakini sasa hivi Action Aid nipo na Sawama nipo kama mjumbe. Nawashukuru sana asasi hizo kwa kunijengea uwezo. Maana mwanzo nilikuwa siwezi kuzungumza na waogopa watu, lakini sasa hivi nashukuru, nawashukuru sana.
Na labda una neno gani la kuambia vijana, kwa sababu wewe ni mwenyekiti lakini pia bado ni kijana, unawaambia nini vijana katika harakati hizi za kukitumikia chama?
Vijana nawaambia kwanza wajiamini na wasikubali kushindwa. Mfano kuna mwingine anaweza akagombea uongozi mara ya kwanza akaja akashindwa, akaona yeye kama hakubaliki. Hiyo tamaa hiyo wasikate tamaa hiyo. Ukikosa mara kwanza gombea tena mara pili. Na watia nguvu sana na watia moyo wasikubali kushindwa. Ukikubali kushindwa mtu mara nyingi utashindwa. Na ukisema mimi sikubali kushindwa, basi Mwenyezi Mungu anakuwezesha.
Na katika mapambano yako labda una mafanikio gani umeyapata kwenye mapambano ya chama, japokuwa unakitumikia kwa muda mrefu kama ulivyotueleza?
Nimepata mafanikio mengi. Kwanza kuwajua watu wa sehemu mbalimbali, mwanzo nilikuwa siwajui. Kukutana na watu mikoani kama hivyo nakutana nao ni kitu kizuri kwa kimoja hapo. Au kukutana na kata fulani, maana mimi kama ni wa Kiegeani au Kilindoni, lakini sasa hivi nakutana na kata zote 8 nakutana nao, na vijiji vyote 24 nakutana navyo. Ni kitu kizuri iko.
Na ni lipi la kutuambia kwa kumalizia katika nyundo yetu ya Haswa, unamalizia kwa neno gani hasa?
Yaani nasema vijana wenzangu tukipende chama, kwa sababu chama ndo kilichoshika dola. Kitu chochote kilichoshika dola ni kitu kizuri sana. Pia napenda kuwaambia sana wenzangu, wanajamii yote wa Mafia, waliokuwa kwenye chama pinzani na waliokuwa kwenye chama cha CCM, tushikane na mbunge wetu. Mbunge aliyekuwa madarakani ni mbunge mzuri ambaye anatuletea maendeleo mazuri, na tunaiona Mafia ilivyokuwa kwa mwanzo na Mafia ilivyokuwa kwa sasa hivi. Mbunge wetu anatusaidia sana, anawapenda vijana, anawapenda kina mama, anawapenda watoto, mwisho anawapenda mpaka wafanyakazi wote anawapenda. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa au ombi langu kubwa, naomba tuwe naye pamoja mbunge aliyokuwa madarakani, tuwe naye, tumuenzi, tumpende na tufanye kazi kwa pamoja, tusimwache mbunge wetu.
Asante. Nini la kutuambia Haswa TV kwa kuja kwako na kuzungumza na wewe katika kipindi chako hiki, kwa sababu kuna wengi lakini tukamchagua mwenyekiti UWT.
Nashukuru sana na imani mtangazaji wa Haswa TV kwanza ananipenda. Mara nyingi sana huwa ananifuata mpaka leo naona kanitafuta, mpaka leo kanipata. Maana nilikuwa kipindi hiki niko mbio mbio, naona leo mpaka kanipata. Namshukuru sana na imani aizidi kunipenda.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, katika kipindi chetu cha Nyundo ya Haswa hatuna la ziada. Tulikuwa na dadangu mwenyekiti wa UWT wilaya Mafia Husuni Makungu kama mwenyewe alivyojitambulisha awali. Kwa leo hatuna la ziada. Ikiwa na wewe unatamani kuwa mgeni rasmi katika Nyundo ya Haswa, wasiliana nasi, tutafika ulipo. Asante na kwaherini.